Mwenyekiti wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, ambaye pia ndiye mwekezaji klabuni hapo, ametoa kitita cha pesa za Kitanzania milioni 800 kuhakikisha kwamba timu hiyo inafanya usajili kuelekea msimu unaokuja, na hivyo kusitisha baadhi ya mauzo ya wachezaji ambao walikuwa kwenye mpango wa kuuzwa au kuachana na klabu hiyo. Unaweza kusema mwenendo wa ufungaji wa washambuliaji wa klabu ya Simba msimu huu hauwafurahishi wengi ndani ya klabu hiyo, hali ambayo imemfanya Rais wa Heshima Mohamed Dewji kuweka zaidi ya shilingi milioni 800 za usajili katika msimu unaokuja. Mo ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba na kuachia nafasi hiyo kwa Salim Abdallah Try Again, huku na yeye akipewa cheo cha rais wa heshima kilabuni hapo. Simba ambayo msimu huu safu yake ya ushambuliaji imeonekana kuyumba kulinganishwa na misimu kadhaa iliyopita. Mabosi wa timu hiyo wameamua kuingia chimbo na kusaka washambuliaji wapya ili kuimarisha safu hiyo ya ulinzi ambayo imekuwa ikionekana ni butu. Timu hiyo ambayo ilishiriki michuano ya kimataifa msimu huu na kushindwa kufurukuta kuanzia Ligi ya Mabingwa Afrika na kuishia hatua ya kwanza na kutupwa katika Kombe la Shirikisho barani Afrika na kuishia hatua ya robo fainali. Sasa kutoka katika chanzo cha kuaminika kabisa cha habari kinadai ya kwamba bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ikishirikiana na mwenyekiti wa heshima Mohamed Dewji imemlazimu kutoa fedha za Kitanzania milioni 800 ili kufanikisha swala zima la usajili mwishoni mwa msimu huu. Sasa mtoa taarifa huyo alifunguka na kusema ya kwamba Mo amewataka viongozi ambao wanasimamia usajili klabuni hapo kuhakikisha kwamba wanatafuta washambuliaji wenye sifa ambazo zitaendana na mashindano yote ambayo wanakuwa wanashiriki. Mo ameamua kutoa zaidi ya shilingi milioni 800 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata washambuliaji wa kimataifa wenye uwezo mkubwa, na tuna imani kama tutabahatika kufanikiwa na kupata washambuliaji hao, basi maboresho ya msimu ujao yatakuwa ya kipekee na kwamba Simba itakuwa moto wa kuotea mbali katika mashindano yote. Lakini kikubwa ambacho tumekipata kutoka katika chanzo cha kuaminika cha habari kinadai ya kwamba Simba walikuwa wamepanga kuachana na washambuliaji wote mwishoni mwa msimu huu, kitu ambacho mwenyekiti wa heshima wa klabu hiyo amepingana nacho. Kwa hivyo akaamua kutoa pesa hizo ili kubakiza baadhi ya washambuliaji na pesa hizo zitumike kutafuta washambuliaji wapya ambao watakuja kuongeza nguvu kushirikiana na hawa waliopo ili kufanya Simba iwe bora zaidi. Hivi karibuni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali alisema msimu ujao kikosi chao kitakuwa imara zaidi kwa lengo la kufanya vizuri kwenye michuano yote ambayo watashiriki. Ikumbukwe kwamba katika Ligi Kuu Bara msimu huu Simba imefunga mabao 31 huku kinara wa mabao akiwa ni Meddie Kagere ambaye mpaka sasa amekuwa na magoli 7, huku kinara wa magoli kwenye ligi kuu ya NBC akiwa ni George Mpole mwenye magoli 13 mpaka sasa. Sasa unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini ya kwamba unadhani Simba kuachana na washambuliaji wote watatu, je, ingekuwa ni sawa? Mshambuliaji kama Meddie Kagere, mshambuliaji kama Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini pia hata Captain John Raphael Bocco. E bwana, hiyo ndio habari kubwa ambayo kwa sasa inaendelea kushika kasi na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la usajili kunako klabu ya Simba. Lakini pia shukrani zangu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. E bwana, mimi naitwa Arthur King, ni kuagi kwa sasa na kuambia bye bye.